Nafikiri kivyangu mimi mechi zote mbili tulistahiki kushinda, maanake ukiangalia mchuano dhidi ya Burundi tulikuwa na nafasi ya kuweza kushinda mchuano huo kiurahisi, maanake ukiangalia tulikuwa na nafasi nyingi sana, wengi wakimlaumu nahodha na Michael Olunga kutowajibika, lakini unajua kwamba wakati mwingine mchezo wa soka huwa ni bahati, na tulijaribu sana, ingawa tulishindwa kuzuia bao angalau dakika za mwisho. Ikakuwa ni pale kwenye safu ya ulinzi wakaweza kuzembea kidogo, tukaweza kupatikana, lakini nafikiri mchuano dhidi ya Harambee Stars, kati ya Harambee Stars dhidi ya mabingwa Afrika Ivory Coast, tulikuwa pia na nafasi ya kuweza kushinda. Maanake nafikiri wengi wanasema kwamba mkufunzi Engin Firat ana mbinu ya kuweza kuwakabili wale wazito. Unapoangalia mechi kadhaa ambazo amecheza dhidi ya timu ambazo tunasema ni bora, unapozungumzia taifa kama vile Russia, mchuano wa kirafiki ukaishia sare ya magoli 2-2 kuweza kuwapiga Qatar. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo vile vile ukiangalia safu ya ulinzi iliwajibika pakubwa sana kwa nyima wale washambuliaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast nafasi ya kuweza kufunga magoli. Ukimwona Adingra aliweza kuwekwa kwa mfuko kabisa na wale mabeki sawa na safu ya kati ambayo iliweza kudhibitiwa vizuri sana. Unapoangalia Anthony Akumu jinsi ambavyo alicheza pamoja na Richard Odada wakaweza kuwazuia wale Seko Fofana ambao ni baadhi ya viungo ambao ni bora hapa katika bara la Afrika, na kuonyesha kwamba na vile vile Franck Kessié kuonyesha kwamba ndio uwezo tulikuwa nao ingawa tulizuia sana. Alizungumza mkufunzi Emerse Faé wa taifa la Cote d'Ivoire akasema kwamba Kenya walitumia mbinu ya kuzuia, lakini mimi nikawa najiuliza mbona hawakutumia njia ya kuweza kufungua mianya katika safu hiyo ya ulinzi ya Harambee Stars. Lakini tulipata nafasi kadhaa, nafikiri nafasi kama tatu ambazo tungetumia vizuri, angalau moja tungetoa ushindi. Maanake ukilinganisha Ivory Coast, nafasi ambayo labda ilikuwa nafasi ambayo unaweza piga upato pakubwa sana kuwa ni goli, ilikuwa ni ile nafasi ambayo waligonga mtambaa panya. Lakini kikubwa sana nafikiri Harambee Stars walifanya vizuri dhidi ya Cote d'Ivoire, lakini dhidi ya Rwanda sikufurahia matokeo jinsi ambavyo yalitokea.
Ilikuwa ni mechi ngumu kwa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars, hasa kiverenge. Ukiangalia tuko katika kundi la F, na katika hili kundi la F Harambee Stars ni ya 4 kwa pointi 5. Ivory Coast wanaongoza kwa pointi 10 ndani ya hiyo kundi la F. Je, nafasi ya Harambee Stars unaiona wapi?
Nafasi ya Harambee Stars mwanzo ni nafasi finyu sana kupenya katika lile kundi ambalo tunao Gabon, tunao Ivory Coast, tunao Gambia, Burundi na nafikiri na Seychelles. Nafikiri kocha wa Harambee Stars Engin Firat yafaa kae chini na benchi la kiufundi aulize kwamba je, safu yetu ya ushambulizi inakosea wapi na tunafanya vipi angalau kuimarisha safu yetu ya ushambulizi. Muone mwanzo alivyokitaja kikosi kile cha Harambee Stars kabla ya hapo, alimwacha nje Michael Olunga baada ya kupewa pressure labda na washikadau mbalimbali akamuita Michael Olunga. Lakini ingekuwa Engin Firat, coach Engin Firat, ningejaribu niseme kwamba wacha nimjaribu Austin Odhiambo na Benson Omala ambao tumeona ile wazungu wanakuambia ile duo yao pale Gor Mahia imefanya kazi nzuri. Waone wamepachika magoli mengi pale Gor Mahia. Muone hata Austin Odhiambo alivyoingia katika ile mechi ya Burundi akapiga pasi ambayo ilimpata Duke Abuya yule kijana wa IF katika nafasi bora ya kufunga bao. Nafikiri Harambee Stars mechi ya Burundi walipoteza, lakini na ile mechi ya Ivory Coast hawakumakinika sana, walipoteza ndio nafasi, nafikiri nafasi mbili hivi za wazi ambazo wangefunga angalau tungeiona Kenya ikiongeza matumaini ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hivyo Engin Firat aketi chini na benchi la kiufundi hakikisha ameweka mikakati angalau kuwanoa mikali washambulizi wake. Kikosi cha katikati mwa uwanja wanafanya kazi yao, mabeki wanazembea tu kidogo kidogo, lakini wanafanya kazi bora. Waone jinsi walivyocheza dhidi ya Ivory Coast, walimakinika sana, lakini ushambulizi wetu bado unatuweka chini.
Ukiangalia kivyako wewe Solana, je, Stars watafuzu kombe la dunia kweli?
Hiyo ni kama nasema kwamba kupanda mchongoma huwa ni rahisi, lakini kushuka ndo kazi. Lakini naona nafasi ipo, lakini ni finyu sana, maanake unapoangalia kundi hilo na nafikiri kutoa sare dhidi ya Cote d'Ivoire, mi nafikiri makosa madogo madogo ndio yametuadhiri mpaka sasa, maanake ukiangalia mchuano kati ya Harambee Stars na Gabon tulistahiki kushinda, tulizembea.
Ama ingekuwa vibaya sana tungetoa sare, maanake dakika za mwisho, dakika 88 ndo tunatoboka tunafunga bao la pili. Kwa hiyo hata tungetoa sare dhidi ya Gabon na ilikuwa ugenini, ingekuwa alama kubwa sana. Na unapoangalia dhidi ya Ushelisheli tuliweza kuwalemea magoli 5-0. Mchuano mwingine ambao naulaumu sana kwa kutokana na uzembe katika na kutomakinika katika safu ile ya ulinzi ni mchuano dhidi ya Burundi. Ingawa kama tungepata alama moja dhidi ya Gabon na tuweze kupata alama tatu dhidi ya Burundi ingekuwa ni nafasi nzuri sana, manake tayari tumetoa alama moja dhidi ya Cote d'Ivoire ambao wanapiga upato sana kuweza kushamiri katika kundi hilo. Kwa hiyo mkondo wa pili sasa itakuwa ni ile hamna nafasi ya kupoteza, manake ukiangalia sasa kuna baadhi ya mechi ambazo ukienda kule sasa Cote d'Ivoire kule kwao nyumbani itakuwa ngumu sana kutoa alama, manake watakuwa na mashabiki na vile vile na mashabiki wa huko wanapenda soka tofauti na huko kwetu. Kwa hiyo nafikiri mechi ambazo zimesalia sio za nyumbani tunastahili kutoa alama zote tatu.
Kiverenge, ukiangalia Harambee Stars hawakuchezea hapa nyumbani, na wao ndio walikuwa waandalizi wa mechi hizi mbili, walikuwa ndio timu iko nyumbani, lakini kule kukosa nyuga mbalimbali za kuchezea, nyuga ambazo kiukweli zimeidhinishwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika sawa na FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani. Je, hili liliwasumbua sumbua vijana wa Kenya?
Naam, Harambee Stars walikosa mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Nafikiri ningetoa changamoto kwa serikali kwamba tusitengeleze viwanja kwa minajili tu ya siku za sherehe za taifa. Tutengeleze viwanja angalau ambazo zitafaidi timu zetu hapa nchini. Vione viwanja ambavyo wameitengeleza, utasikia kwamba labda sherehe iko Meru, utasikia wanatengeleza Kinuru Stadium. Haitengelezi kwa sababu ya masala ya michezo, inatengelezwa tu kwa sababu ya sherehe za kitaifa. Kwa hivyo Harambee Stars walikosa sana mashabiki ambao labda wangewapa motisha, wangewafanya wachezaji angalau wajitume. Kwa hivyo kucheza kwetu nje ya taifa kuliathiri sana kikosi cha Harambee Stars ambao tungeiona tungekuwa tumezidisha yale matumaini yetu ya kufuzu kombe la dunia.
Labda nikiongezea tu kidogo kuhusiana na hilo swala la viwanja, maanake akisema amesema mwenzangu Kiverenge kwamba wanapotengeneza viwanja wanatengeneza ama wakilenga sherehe za kitaifa, lakini kuna siku nilisikiza sherehe za juzi, nafikiri za Madaraka Day zilikuwa kule Bungoma.
Madaraka.
Kuna mwanasiasa, acha tuseme mwanasiasa alisema kwamba huo uwanja ni wa kimataifa. Nikashtuka, kwani sisi tupo katika nchi gani ama tuko katika dunia gani? Manake iwapo uga wa Kasarani si wa kitaifa ama hujaweza kufikia viwango vya FIFA, je, uwanja ule ambao umetengenezwa Bungoma ni umefikia viwango vya kimataifa? Kwa hiyo iwapo pia tunatengeneza viwanja, tuangalie hali ya viwanja kuweza kuwafikia angalau zile viwango ambavyo vinahitajika katika viwango vile vya FIFA. Maanake unapoangalia taifa kama Tanzania na vile jinsi ambavyo wanafanya mambo yao, nafikiri ni wanafanya kwa lengo ambalo wamejitolea, si jambo ambalo wanalazimishwa. Lakini nafikiri hao wanasiasa ambao wanazungumzia uwanja wa kuwa kimataifa, wanafikiri wanafaa kutembea kule Amahoro, Rwanda, waone uwanja wa kimataifa unakaa vipi, alafu wakuje walinganishe, alafu sasa wajenge uwanja wa kimataifa.
Right, we are. Let's turn our attention to the next of our awards. And again, we're getting one step closer to the finale down here in Sardinia. Right, the next award has been sponsored by Italpreziosi as we pay tribute to the best coach over the course of the season we've seen.
Tusubiri tu tuone timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars kama itapata tiketi ya kufuzu kucheza dimba la kombe la dunia ikiwa ni mwaka wa 2026. Bado tukitehema.